Nipite.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Twakushukuru kwa nyumba ya mtumishi wako Mheshimiwa Samuel Moiben pamoja na mama na watoto wao wote pahali waliko na wajukuu. Kubali kuwabariki na kuwa pamoja na wao kwa kila jambo. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako unene pamoja nasi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Leo ningependa kusoma Zaburi ya 130. Psalm 130. Kutokea Zaburi ya 120 mpaka Zaburi ya 135 zinaitwa Zaburi za kupaa. Kwa Kiingereza inaitwa Psalms of Ascent. Wana wa Israeli walikuwa wakiimba hii Zaburi wakielekea Yerusalemu, mji wa Bwana. Hata sisi kwa hii dunia ni wasafiri, tunasafiri kuelekea mbinguni, na hata hizi zaburi zinastahili kututia moyo, kwa sababu katika safari kuna milima na mabonde. Saa zingine tunakuwa wagonjwa, saa zingine tunasumbuka, lakini tukiimba zaburi hizi tunatiwa moyo. Zaburi ya 130, nasoma kifungu cha kwanza peke yake, alafu nitaelezea mengine. E Bwana, toka vilindini ninakulilia. Mwandishi wa zaburi hii haijulikani ni nani, lakini aliimba wakati ambayo Israeli ilikuwa inapitia hali ngumu, kama vile nchi ya Kenya sasa inapitia hali ngumu. Na akasema, Bwana, niko vilindini. Vilindini ni chini, kama vile Yona alikuwa kwa tumbo la samaki. Vilindini ni pahali ambapo kuna giza. Vilindini ni pahali ambapo unasumbuka, na hata ukiwa vilindini unachanganyikiwa. Ukiwa vilindini hauoni mbele wala nyuma. Kila mmoja wetu anapitia kilindi kwa maisha siku moja ama nyingine, pahali ambapo kuna giza, pahali ambapo umepungukiwa, pahali ambapo umechoka na pahali ambapo umesumbuka. Kichwa cha mahubiri yangu ni ya kwamba Mungu anaweza kugeuza mambo. Jambo la kwanza, ukiwa kilindini, Bwana anaweza kugeuza mambo. Hata ukiwa mgonjwa, ukiwa gizani, ukiwa umesumbuka, ikiwa umekosa, ukiwa umechanganyikiwa, Mungu anaweza kugeuza mambo. Jambo la pili, je, Mungu atageuzaje mambo? Kwa hii Zaburi anasema Mungu anageuza mambo ukimlilia. Wakati mwingi ukililia mwanadamu anaweza kukuchekelea, lakini ukililia Mungu anageuza mambo. Anageuza mtu kutoka kwa giza anampeleka kwa nuru, anamgeuza kutoka kwa kupungukiwa na anamjaza, anageuza kutoka kwa ugonjwa anampa afya njema. Nitatoka, nitainuka kutoka vilindini nikimlilia Bwana. Kitu cha pili, tutageuka kutoka vilindini wakati tutaomba msamaha. Kitu ambacho inaweka watu chini ni dhambi. Kama taifa letu, dhambi imetendwa kwa maneno, kwa mawazo na matendo. Zaburi ya 130 nasema mstari wa 3, Bwana, kama ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Lakini kwako msamaha inapatikana. Mungu anainua mtu kutoka vilindini. Jambo la pili, kwa kumpa msamaha. Baada ya Mungu kumlilia, ya pili tunamuomba msamaha. Jambo la tatu, tutainuliwa kutoka vilindini kwa kumngojea Bwana, kama vile walinzi wamngojeavyo asubuhi. Ukiwa unangojea asubuhi huko kwa giza, lakini utainuka ukingojea Bwana. Mungu achelewi, kwa wakati wake atakutembelea na atakutana na mahitaji yako. Wakati Mungu anageuza mambo, Anatupa nini? Jambo la kwanza, Mungu akigeuza mambo anatupa rehema, anatupa msamaha. Kitu cha pili, anatupa neema. Neema ya kawaida ambayo inakuja kwa jua na mvua, pia neema spesheli ambayo inapita kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Jambo la tatu, anatupa ukombozi, anatukomboa kutokana na dhambi. Kwa hivyo Mungu akituinua tutapata mambo matatu. Jambo la kwanza, tutahakikishiwa na kwamba Mungu anaweza. Kitu cha pili, atatupa ushuhuda na kwamba ametuwezesha. Jambo la tatu, sio kutupa ushuhuda peke yake. Mungu pia baada ya yeye kutuinua, yeye chenye atatufanyia hawezi kutuacha. He will not fail us. Nikimaliza, nataka kusema ya kwamba wakati Mungu anatuinua hawezi kutuacha. Kulikuwa na mama moja ambaye alikuwa ni mama anakaa peke yake na watoto, mume wake hakukuwa. Sasa yeye ingawa alikuwa vilindini kwa hiyo shida, siku moja, unajua wezi wa zamani walikuwa analog, walikuwa wanabebanga tarimbo, shoka, sururu, panga, wanaenda kuiba. So wakaenda kwa bank na walifuata watu wawili, mwingine ali withdraw 30,000 na huyu mama aka withdraw 3,000 ya fees, lakini wezi wakafikiri yeye ndio ame withdraw
30,000.
30,000. Wakamfuata wakifikiri usiku
Watamvamia.
watamvamia, na nyumba ilikuwa na ceiling board kama hii. Wakangojea wakati watoto wameenda kucheza nje, kama saa hii mlango ni wazi, wakaingia na hapa kwa sitting room wakakaa juu ya ceiling board wakingojea usiku wavamie huyu mama. Lakini hii jamii ilikuwa inalilia Mungu, ingawa walikuwa vilindini na shida, wako peke yao. Kabla hawajalala ilikuwa mtoto mdogo kuomba. Siku hii akaomba akasema, e Mungu, wewe ndiye ulichukua baba yetu, lakini Mungu unasikia maombi. Unajua hii maombi inaenda mbinguni, lakini inapitia kwa ceiling board.
Kabisa.
Hii watu wanasikia, wanasikia maombi ambayo si yao kusikia.
Kabisa. Kabisa.
Anasema Mungu, kuna wengine wanapanga maovu, hata kuna wezi. Tunaomba Mungu uwaokoe na kuwabadilisha. Sasa hao watu walipokuwa huko juu, mwingine akauliza mwenzake, wamebeba tarimbo na jembe, akauliza mwenzake, wewe bado uko na roho ya kuiba?
Kweli. Ya kuiba hii watu.
Huyo jamaa akasema, kusema kweli, tukiiba tutakufa, tutakufa.
Yes.
Mageme mageme bana.
Imbana.
Akasema hata mimi roho hakuna.
Yes.
Mungu ambaye huyu mtoto amemlilia kutoka kwa shida yake, ameingia kwa roho yetu.
Yes.
Tuombe huyu mama atusaidie fare, turudi kwetu na wizi tuache.
Turudi kwetu.
Saa 6 usiku wakangojea watoto walale. Saa 6 usiku wakateremka na tarimbo, mama ametetemeka. Sasa mama alipotetemeka anasema, jamani, msifanye chochote, chukueni pesa. Akasema hapana, Mungu wako ambaye mumemlilia kutoka vilindini amesikia.
Mhm.
Tunaomba mama utusaidie tu fare na ugali, tumekaa huko juu mchana mzima kapireja wakipanga maovu, tusaidie tu ugali
Wakipanga maovu.
Eh.
twende. Lakini Mungu hawezi wacha watu wake.
Mm.
Mheshimiwa pamoja na mama, Mungu hawezi kuwaacha.
Mm.
Na asanteni kila siku kwa kusimama na kazi ya Mungu.
Amen. Mm.
Mungu wa amani awabariki.
Asante.
Na tuombe.
Amen.
Asante.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka.